Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Usiku wa tarehe 6 Septemba mwaka 2007, ndege zile 10 zilitoka katika kambi ya kivita ya Israel hadhari kwenda kufanya shambulizi la kushtukiza nchini Syria. Ndege zilipangiwa zipitie bahari ya Mediterranean kisha kuingia Syria kupitia Uturuki. Waliwaomba Uturuki kutumia anga yao ili kufanikisha wao kuingia Syria. Katika kituo cha kuongoza ndege hizo walikuwemo waziri mkuu na viongozi wote wa ulinzi na usalama wakifuatilia swala hilo kwa karibu moja kwa moja katika runinga zao. Dakika 10 baada ya kuanza safari, viongozi walijiridhisha ndege zote zilikuwa sawa na hazikuwa na itilafu yoyote. Ndipo wakaziamuru ndege tatu kati ya zile 10 zirudi nyumbani Israel, huku zikiacha 7 zikiendelea na safari yao. Wakiwa wanaimaliza anga ya Uturuki tayari kwa kuingia Syria. Marubani wale walipokea uratibu wa eneo husika la kulipua. Kwani mpaka muda huo walikuwa wafahamu ni wapi wanapoenda kulipua. Wakati huo huo walivisisimisha vipoza au codes katika ndege walizokuwa wamepewa kwa ajili ya kuzifanya ndege zao zisionekane kwenye mfumo wa ulinzi wa nchi ya Syria. Vipoza hivi waliuziwa na Russia. Bila kupoteza muda, ndege zote 7 zilifika katika eneo husika. Na kisha kufyatua mabomu na kukiteketeza kabisa kiwanda cha nyuklia. Hatimaye kikabakia majivu kabisa. Baada ya kumaliza zoezi hilo, safari ya kurudi Israel ikaiva. Walirudia kupitia njia zile zile walizokuja nazo. Baada ya kufika Israel, Olmert alikuwa mnyamavu akisubiri Syria wangejibu vipi mapigo, ingawaje alijua wazi hawangeweza kulalamika katika jumuiya ya kimataifa dhidi ya uvamizi ule usiokuwa na baraka za Umoja Mataifa. Na kweli, kesho yake vyombo vya habari vya Syria viliripoti kuwa majeshi ya Syria yamefanikiwa kuzifurumusha ndege vamizi kutoka katika anga lake. Na ndege hizo hazikuleta madhara yoyote. Huu ulikuwa ushindi mkubwa sana kwa Olmert na Mossad. Lakini swali kuu liliibuka tena. Nalo si jingine bali ni kwa namna gani kwa miaka 7 Syria wamefanikiwa kufanya mpango huo wa kiwanda cha nyuklia kwa siri hata vyombo vya kijasusi vya kimagharibi visiweze kugundua. Baada ya zoezi la kulipua vinu vya nyuklia kukamilika katika ardhi Al-Kabar, kwa Mossad kazi ilikuwa ndiyo kwanza inaanza. Kama ni chungwa bado bichi, halifai kwa sharubati yenye ladha safi. Kwani walitaka kujijibu swali lao la kwa namna gani serikali ya Syria ilifanikiwa kutekeleza mpango wa nyuklia kwa miaka 7 bila ya vyombo vyao vya kijasusi kujua. Baada ya uchunguzi mrefu walifanikiwa kupata jibu la swali hilo. Na jibu lenyewe ni kwamba serikali ya Syria walifanikiwa katika hili kwa kurudi zama za ujima. Hii ina maana kwamba mawasiliano juu ya chochote kile kinachohusiana na mradi ule yalifanyika kwa njia ya barua. Ilikuwa kwa mfano kuna mchoro unahitajika kutumwa kutoka Syria kwenda Korea Kaskazini. Basi ulikuwa unaandaliwa mchoro ule. Unawekwa katika bahasha na kisha napewa mtu kupeleka mpaka Korea akiwa na vitambulisho na pasipoti yenye jina gushi. Vivyo hivyo wakitaka kujadiliana juu ya maendeleo ya mradi, ilikuwa wahusika na wataalamu wanasafiri na kwenda kujadiliana.
Hakukuwa na simu, barua pepe, faksi wala chochote kile kinachohusiana na teknolojia katika ustawi wa huu mradi. Hivyo walikuwa wameandaa watu, yani wabeba mizigo na bahasha maalum. Hii ilizuia udukuliwaji wa taarifa za mradi. Na nyuma ya huu mradi na mipango yote alikuwa ni Jenerali Mohamed Suleiman. Mossad hawakushangazwa kuibuka kama manowari kwa jina la Jenerali Suleiman, kama ndiye aliye nyuma ya mipango hiyo ya vinu vya nyuklia. Kwani alikuwa halipendi taifa hilo la Israel. Wakati Mossad wakiwa katika furaha ya kuwazidi ujanja maadui wao wa Syria, ghafla walipokea taarifa za kijasusi kwa Syria. Wamepanga tena kuanza kutengeneza kiwanda kama kile cha nyuklia ambacho kililipuliwa. Taarifa hii ilikuwa ni ya kushtusha sana kwa Mossad. Ilibidi waitane tena wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kujadili nini cha kufanya juu ya jambo hili jipya. Baada ya tafakuri zito, uamuzi uliofikiwa ni kumuua mtu aliye nyuma ya mradi huo. Kwa maana nyingine walikuwa wameafikiana kumuua nguli au taita Jenerali Suleiman. Lakini kumuua Suleiman ilikuwa kazi ngumu kwa sababu hakuwa mtu wa kawaida. Kwa maana kwamba hakuwa mtu ambaye anazagazaga hovyo kama kuku wa kienyeji. Alitembea kwa mpango maalum. Isitoshe alikuwa na ulinzi ulikuwa ukikaribiana kabisa na rais wake Bashar al-Assad. Na ni watu wachache sana ndani ya serikali waliofahamu nyendo na ratiba zake za kila siku. Hii iliwalazimisha Mossad kuanza kufuatilia nyendo zake. Haikupita muda, mwaka 2009 walipata taarifa kuwa Jenerali Suleiman atakuwa mapumzikoni katika nyumba yake iliyopo katika pwani ya mji wa Tartus. Kama ilivyo ada, kilicho kizuri kwako kwa mwenzio ni kibaya. Basi habari hii ilikuwa ni habari njema kwa Mossad. Kwani ndio ulikuwa muda wa thamani zaidi kwao kuliko muda wowote ambao ulishawahi kuwako katika dunia. Yaani ulikuwa muda wa kusitisha uhai wa Jenerali Suleiman duniani. Hata hivyo halikuwa zoezi jepesi. Mossad waliandaa wadunguaji wawili wa masafa marefu kutoka katika kikosi cha wadunguaji hodari wa Kidon. Baada ya hapo wadunguaji walisafiri kwa njia ya maji mpaka pwani karibu na ilipo nyumba ya Jenerali Suleiman. Walipofika pwani majira ya saa 3 za usiku, huku bado wakiwa katika maji na wakati huo Jenerali Suleiman akiwa barazani kwake. Wadunguaji kwa pamoja walizifyatua risasi zao zikamfikia barabara Jenerali Suleiman pale alipokuwa. Kama ilivyo desturi, uchawi haumpati razini. Risasi moja ilimkwaa Jenerali Suleiman kwenye paji la uso na nyingine ilimkwaa katika shingo. Jenerali Suleiman alianguka chini. Habari yake ikaishia hapo. Ikabaki kuzikwa ama kishujaa au kimya kimya. Hiyo ilikuwa ni kazi ya taifa lake na ndugu zake. Kwa Mossad zoezi walishalimaliza. Kama methali ya Kiswahili zisemavyo, kilio cha kuku furaha kwa mwewe na dua la kuku halimpati mwewe. Basi ndivyo ilivyokuwa katika kifo cha Jenerali Suleiman. Kifo chake kilipelekea majonzi na hali jojo kwa taifa la Syria. Lakini wakati huo huo Tel Aviv wakiangua cheko halisi. Sasa tangu wakati huo Syria ukawa ukomo wa mradi wa nyuklia, kwani mtu aliyekuwa kiuratibu na kuendesha alikuwa Jenerali Suleiman, ambaye amekwisha futwa katika dunia kwa risasi. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.